Inshallah Mwenyezi Mungu ameweza kujalia tena katika siku nyingine tena muda mwingine tena tunapata wasaha wa kuweza kupata masomo yetu kama yanavyoendelea katika peji yangu hii. Basi ninakuomba wewe mdau usikose kusubscribe hapo, ili kila ninapokuja somo uwe unapata hapo ambako sehemu ameandika subscribe, alafu kuna alama nyekundu, bonyeza hapo, utakuwa moja kwa moja nikirusha masomo yangu utakuwa unayapata. Lakini usisite kuandika komenti yako, pia kulike. Ninapenda mwambie na mwenzio naye aweze kupata masomo haya ili tupate faida. Inshallah leo ninazungumzia somo la chumvi. Tunaita chumvi ganga au chumvi mawe. Chumvi hii ina siri kubwa sana katika matibabu, tena kubwa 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 mno, na ina faida sana. Sasa leo kwa uchache tu nitazungumzia chumvi hii, namna au jinsi ya kuweza kuitumia kuweza kufunga ubaya, lakini pia unaweza ukaondoshea matatizo. Tunaitumiaje? Chumvi hii inatumika kuchoma, kuoga, pia kufukia sehemu. Sasa leo nitaelezea kwa wale watu wenye matatizo, nyumba zao kuwa na maruerue, nyumba zao kuwa na matatizo, mauchawi, maujini. Itatafutwa chumvi hii ya mawe, itatafutwa msumari, itakwenda kutafutwa mti ambao unaitwa kiazi cha mlangamia. Tutakwenda kutafuta mti ambao unaitwa mpingi. Tutakwenda kutafuta mti unaoitwa mlukwakwale. Pia tutakwenda kutafuta mti ambao unaitwa kirukanjia, na pia kuna mti ambao unaitwa mninga, alafu mti wetu wa mwisho unaitwa mnjaya. Miti hii yote ukishaipata, utaiparapata, utatengeneza unga, utachukua chupa yenye kung'aa hata ikiwa ndogo, utaweka ndani yake, utachukua msumari utaweka ndani yake, pia utachukua chumvi utaweka ndani yake. Vile vichupa utasomea Ayatu Kursi 21. Baada ya hapo utakwenda kufukia pembe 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 ya nyumba yako. Kama ni duka basi utafukia pembe hivyo hivyo, kama ni shamba utafukia pembe hivyo hivyo. Basi nikwambie, kama ulikuwa unasumbuliwa na majini, kama ulikuwa unasumbuliwa na wachawi, nyumba hiyo itakuwa na amani, shamba hiyo itakuwa na amani, biashara yako itakuwa na amani. Na pia kama jini au mchawi atasababisha kusema aje afike pale, basi atakachokipata atakwenda kusumulia yeye mwenyewe. Lakini pia chumvi hii, kama unakuta nyumba yako ina maruerue, ina mauzauza, basi unaweza kuchoma. Kwa maana wazee wa zamani walikuwa wanachoma kwa kukimbiza mabundi yalikuwa akilia usiku. Chumvi inaitwa mtataliko. Sisi kwa kilugha chetu tunaita munyo. Kwa hiyo chumvi hii ina faida nyingi sana, naomba uchukue, lakini usikose kusubscribe, usikose kulike, pia usikose kunifollow Instagram Khalid Kapilima, FB Khalid Kapilima. Pia unaweza kanipata katika grupu langu Siri ya Mitishamba, lakini pia nina ukurasa wangu unaitwa Maarifa Yangu. Usikose kufika Gongo la Mboto mwisho wa lami, ndio ofisi zetu ziliko. Tunapambana na maradhi ya kila aina kwa uwezo wa Allah aliyotujalia, mnakaribishwa. Lakini pia kwa Morogoro tunapatikana Mlimba Kilombero, pia tunapatikana Kidatu Mkamba Kilombero. Tunapatikana kwa namba za simu 0653868559, 0682 750 470. Pia WhatsApp tunapatikana, YouTube naomba usubscribe page yangu ili uweze kupata mambo mazuri na masomo mazuri ambayo nitakuwa ninawaleteeni kila siku. Mwambie na rafiki yako ya kwamba Dr. Khalid Kapilima yeye kazi yake ni kuelimisha na kutoa masomo, lakini ukiwa na maradhi, matatizo, kesi, mabaraa, ukitaka kuuza uwanja, uziki, nyumba, basi usikose kunitafuta. Inshallah Mwenyezi Mungu akubariki, akupe amani, akuondolee mazito yaliyokuwa katika maisha yako. Amen.